Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba hivi siku ya leo tunakutana tena, ambapo nitazungumzia zaidi siku ya leo kuhusiana na uchumba ulio sahihi kwa mwana wa Mungu aliye katika ufalme wa Mungu. Yaani uchumba sahihi kwa kijana wa kike au kijana wa kiume ambaye amemwamini Yesu Kristo, uchumba ulio sahihi. Na hii itakuwa ni episode ya kwanza kwa sababu katika mazungumzo haya tutakuwa tuna episode tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni episode ya kwanza. Kwa wewe ambaye unanifuatilia Instagram, unanifuatilia pamoja na Facebook, kwenye WhatsApp na kwenye akaunti zangu za Telegram, basi ningekushauri tu ufanye jambo moja, uende kwenye channel yangu ya YouTube, usubscribe kule na ubofye kile kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa kila pale ambapo ninapoachilia episode ya somo hili na uweze kupata kwa upana zaidi, kwa sababu huku kwingine ninakuwa nina share vipande vidogo vidogo ambavyo nina uhakika kabisa kwamba hivi huwezi ukapata kitu kizuri na kipana ambacho kitakufundisha na kuweza kukuweka katika hali nzuri ya ufahamu. Kwa hiyo ninakushauri tu kwamba hivi nenda kule katika channel yangu ya YouTube ili uweze kupata somo ambalo liko kwa urefu zaidi. Kama nilivyosema, basi siku ya leo nitazungumzia kuhusiana na uchumba ulio sahihi ambao mwana wa Mungu anatakiwa aufuate. Tunapozungumzia uchumba, tunazungumzia mahusiano, hatua ya mahusiano ya kimapenzi baina ya watu wawili wa jinsia tofauti. Nasisitiza hapo, watu wawili wa jinsia ya tofauti wanayaanzisha kwa lengo la kuishi pamoja. Wanayaanzisha kwa lengo la kuishi pamoja. Mtu anapoingia kwenye mahusiano ya uchumba ana lengo la kuishi pamoja na huyo mtu. Hatujaribu kuingia kwenye uchumba eti kujaribisha. Hapana. Ukishaingia kwenye uchumba manake ni kwamba umeshafanya maamuzi kwamba ndio huyo ambaye unataka uishi naye. Kwa hiyo ndio unaingia kwenye hatua ya uchumba. Na uchumba haui wa jinsia moja, bali ni jinsia tofauti ya kike na ya kiume peke yake. Huo ndio uchumba ulio sahihi ambao unafaa kufuatwa na watoto wa Mungu. Lakini pia tunaangalia katika mahusiano, katika maisha ya kijana, mahusiano yana steji tatu. Steji ya kwanza ni steji ya urafiki. Urafiki ambao unaanza pale watu wanapoanza kukutana na kuanza kufahamiana. Urafiki ni kipindi cha kufahamiana na kujuana vizuri kitabia. Unaona, kitabia, kihistoria, kikuishi, yani kifamilia, ndio kipindi cha urafiki. Kipindi hiki niwaambie ukweli kabisa, katika ufalme wa Mungu au katika maisha ya mtoto wa Mungu, kipindi hiki hakihusishi kujamiana. Hakihusishi kabisa eti kufahamiana kwa kujamiana. Hayo huwa yanafanywa na watu wa mataifa, yani na watu ambao wako nje ya ufalme wa Mungu, watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Lakini kipindi cha kwanza cha mahusiano ya kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike ni kipindi hiki cha urafiki ambacho hakihusishi kabisa masuala ya kujamiana, ila ni masuala ya kufahamiana kitabia na mambo mengine yote yanayohusika katika mahusiano. Lakini kipindi cha pili au stage ya pili ya mahusiano kwa kijana ni stage ya uchumba. Na stage hii ya uchumba au tuseme stage ya urafiki inaanza hapo mnapokutana na inaishia pale ambapo mnapoingia katika stage ya uchumba. Stage hii ya uchumba sasa ndio wengi huwa wanajichanganya hapa. Stage hii ya uchumba inaanza pale ambapo kijana wa kiume amekwisha kwenda kwenye familia ya kijana wa kike kwenda kujitambulisha, na familia ya kijana wa kiume imeenda kufanya taratibu zote zinazohusiana na masuala ya uchumba kwenye familia ya mwanamke au kwenye familia ya binti. Yaani nizungumze tu kwamba ni kipindi hiki kinaanzia pale ambapo tayari kijana ameshafanya taratibu zote za kiuchumba. Unaona? Tayari hapo ndipo anapoanza kujulikana kuwa huyu kijana ni mchumba wa mtu na huyu binti ni mchumba wa mtu, baada ya taratibu kufanyika. Na kwenye makabila yetu tuna taratibu mbalimbali. Kuna wengine wanaanza kutoa kishika uchumba, alafu kile kishika uchumba kinapokubaliwa kwao mwanamke na mwanamume kwenda kuitwa na kuanza Zile prosesi za mwanzo za kupangiwa mali, prosesi za kupeleka, sijui wana vitu vingi, makabila mengine kuna vitu wanapeleka, vikipokelewa vile, ndipo hapo uchumba unapoanza. Na hapo ndio binti ana haki ya kutambulika kuwa ni mchumba wako. Lakini kipindi cha urafiki bado hatambuliki kuwa ni mchumba wako. Haijalishi umemvisha pete, lakini ili mradi kama familia ya kiume na familia ya kike hawajakaa na kukubaliana na kumaliza taratibu, bado anakuwa sio mchumba wako. Hiyo pete ya uchumba unayovisha haimaanishi kwamba huyo ndio amekuwa mchumba wako. Ni mpaka pale ambapo umekamilisha taratibu za uchumba kulingana na huo ukoo au na hilo kabila. Basi uchumba ndipo unapoanzia, na uchumba unaishia pale ambapo mnafunga ndoa. Siku ya kufunga ndoa ndipo uchumba unapoishia. Sasa kipindi cha uchumba na chenyewe hakihusishi habari ya kujamiiana. Uchumba ulio sahihi kwa kijana wa kike au kijana wa kiume aliyeko katika ufalme wa Mungu, yaani aliyemwamini Yesu Kristo. Kipindi cha uchumba bado hakihusishi masuala ya kujamiana, wala hakimruhusu binti, au tuseme bado hakihusishi binti kuanza kuishi maisha ya mke kwa kijana, au kijana wa kiume kuanza kujichukulia au kutimiza zile haki na wajibu wa mume kwa huyu binti. Bado wanatakiwa waishi katika mahusiano ya uchumba wakijulikana kuwa ni wachumba, lakini zile haki na wajibu wa mke na mume bado zinakuwa hazijaruhusiwa kwa sababu bado hamjawa mke na mume. Kipindi cha tatu cha mahusiano ambacho ndio kipindi cha mwisho ni kipindi cha ndoa. Kile kipindi cha ndoa kinaanzia pale ambapo mnasema I do. Unaona? Pale ambapo mko mnabarikiwa hiyo ndoa. Unaona? Na kuna makabila na utaratibu mbalimbali kutokana na mataifa mengi. Unaona? Wengine ni pale tu ambapo wakishatoa mali tayari unakabidhiwa mke, unaenda kuishi naye. Huo ni utaratibu. Unaona? Sasa ndio hapo kwa kwetu sisi wa Tanzania kwamba ukishakabidhiwa umetoa mali alafu mkafikia hatua ya kufunga ndoa, hapo ndipo ambapo inaanza. Lakini kama ikiwa kwamba wazazi au utaratibu au kitu chochote kikitokea, mmekatoa mali alafu wazazi wakaridhia upande wote huku na huku, wakaridhia kwamba basi hapo anaruhusiwa kumchukua mke wake kwa baraka zote za wazazi, basi hapo na kwenyewe ndipo ndoa inapoanzia, baraka za wazazi. Umenielewa? Mtoto wa Mungu au kijana wa kike na kijana wa kiume anayeishi katika ufalme wa Mungu hatakiwi kuendesha uchumba wake kama jinsi wa mataifa wanavyoendesha. Yaani kwamba kipindi cha urafiki tayari wameshahusisha masuala ya kujamiana, kijana wa kiume tayari anamuona binti tayari kuwa ni mke wake, anaanza kutekeleza haki zote za mume kwa huyo rafiki yake. Tunaona pia kuna vitu vingi vingi ambavyo yani mume na mke wanatakiwa wavifanye, wao tayari wanavifanya. Hivyo havitakiwi. Maandiko yanasema hivi katika ile Efeso sura ya 4 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 22. Mstari wa 17 mpaka 22, Efeso 4. Maandiko yanasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Anasema tusienende kama mataifa waenendavyo. Unaona, anaendelea anasema katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu na kutamani, kila namna ya uchafu na kutamani. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Sikiliza nikwambie, wa mataifa tunaambiwa kwamba tusienende kama wa mataifa. Wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu, watu ambao akili zao zimetiwa giza, watu ambao Mioyo yao iko migumu. Unaona, watu ambao wamekufa ganzi. Unaona, ambao kutokana na kufa ganzi na mioyo yao kuwa migumu na akili zao kutiwa giza na shetani, wanatamani kila namna ya tamaa, wanatamani kila namna ya ufisadi. Unaona, wanafanya kila namna ya uchafu. Unaona, kwa kutamani, yani ile tamaa inawafanya wanafanya kila namna ya uchafu. Anasema watu hao wamefarakanishwa na uzima. Unaona, shetani amewafarakanisha na uzima, na ndio maana wanafanya hayo. Tunaambiwa sisi tusifanye hivyo. Maanake nikwambie, hata ukiangalia katika uchumba, sisi kama watoto wa ufalme wa Mungu, watoto tusiofarakanishwa na Mungu, watoto ambao tumepatanishwa na Mungu na Yesu Kristo, watoto ambao ndani ya mioyo yetu anaishi Yesu Kristo, watoto ambao miili yetu imekwisha fiishwa na Roho Mtakatifu, tunatakiwa tusienende kama wa mataifa, tusifatishe jinsi wanavyoenda. Kwa sababu ukiangalia katika hali halisi kwa sasa hivi, hebu angalia vijana wengi hata waliookoka wanafatisha kuishi maisha ya uchumba kama jinsi ambavyo wa mataifa wanavyoishi. Wanafanya ngono, wana upendo feki, wanafanya masuala wanaishi unyumba hata kabla. Binti ataenda kwenye chumba cha mwanaume, atapika, atafanya nini, atafanya nini, atafua nguo, sijui atafanya nini. Yani maisha ya namna hiyo. Maisha fulani hivi ambayo sio sahihi, ambayo nyinyi wenyewe mnajua vijana kwa sasa hivi jinsi wanavyoishi, eti kisa tu tayari ni uchumba, kwamba hivi ni wachumba. Kwa hiyo wanaona ile hali ya kuonekana kuwa ni wachumba, wanaona kama vile tayari ndio wameshahalalishwa kwamba ni halali binti aende kwenye chumba cha mwanamume huyo, aende akapike, aende akafue, aende akafanye usafi, sijui aende akafanye nini. Anasema kwamba yani ikishatokea hivyo tayari ile tamaa itafanya mfanye namna yoyote ile ya uchafu. Mtavunja vitu vingi. Nitakuelekeza kwa nini Mungu anatupa usahihi wa kunania. Kwa nini anatukataza tusienende kama wa mataifa? Kwa sababu tukienenda kama wa mataifa kuna vitu ambavyo tunaviangamiza kwenye maisha yetu ya uzima. Kuna vitu ambavyo tunafungulia mlango ambavyo vinapata uhalali wa kuingia katika maisha yetu, katika kitu ambacho tutanani. Nitakufundisha vizuri katika episode zinazofuata. Lakini sasa hivi nataka tu ujue kwamba uchumba ulio sahihi wa mwana wa Mungu, uchumba ulio sahihi ambao unatakiwa ufatwe na mtu aliyemwamini Yesu Kristo, kijana aliyemwamini Yesu Kristo, ni uchumba ambao hauhusishi au hauenendi sawasawa na jinsi ambavyo wa mataifa wanaendesha chumba zao. Unaona? Kwa sababu uchumba ulio sahihi ni ule uchumba ambao daima siku zote unamkaribisha Yesu Kristo hapo katikati. Ni uchumba ambao siku zote unaachia mlango wa ufalme wa Mungu utawale hapo katikati. Unaona? Kwa hiyo ni uchumba ambao, kwa sababu kumbuka kwamba uchumba au ishu ya kindoa au ishu ya kuwepo na mume na mke ni ishu ambayo ni Mungu mwenyewe ameiweka katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kama ni Mungu ameiweka, basi inatakiwa ibaki katika hali ya umungu, kusiwepo na milango mingine ambayo inafungulia. Na hii ndio sababu ambayo watoto wengi wa Mungu sana au ndoa nyingi za watoto wa Mungu zinajikuta baadaye zinakuwa zina hali ngumu sana, zinakuwa na vitu vibaya sana, zinakuwa haziendi kule ambako Mungu amezikusudia, au zinakuwa hazizai matunda yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako, kwenye maisha yao kuweza kuzaliwa. Ni kwa sababu gani? Uchumba waliuishi kama watu wa mataifa. Hatutakiwi kuishi uchumba wa watu wa mataifa. Uko uchumba ulio sahihi ambao sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tuuishi. Kwa wewe ambaye unatamani kuoa au kuolewa hivi karibuni, inatakiwa muangalie sana mnapoingia katika kipindi cha uchumba, au kama uko katika kipindi cha uchumba, kuna mambo sahihi ambayo, kuna staili fulani ambayo mnatakiwa muishi, staili ya kutokufatisha. Usimwangalie eti kwa nini fulani yeye mbona huwa anaendaga kwa boyfriend wake, hata kama wazazi wako wanakuruhusu. Usifanye hivyo, kwa sababu katika kukaa kule kuna tamaa ambazo zitainuka ndani yenu.
Na mtafanya vitu ambavyo si sahihi, ambavyo shetani atapata mlango wa kuingia. Nitakuonyesha kabisa huko, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuwa shahidi wa ndoa yenu endapo kama mkimfungulia mlango. Lakini uchumba ulio sahihi unamfungulia Mungu kuwa shahidi wa ndoa yenu, ambaye anasimama katikati yenu. Sasa ni kazi kwako kuchagua. Je, unataka shetani awe shahidi wa ndoa yako au ni Mungu ndo unataka awe shahidi wa ndoa yako? Kama unataka Mungu akae simame katikati yenu, awe shahidi wa agano la ndoa yenu wakati mnalifunga, basi ni vyema kuzingatia kwamba wewe kama mtoto wa Mungu, uchumba wako unatakiwa usifatishe uchumba wa watu wa mataifa. Ni siku ya leo tumeanza hili somo na hii ni episode ya kwanza. Basi usiache kufuatilia episode ya pili ambapo nitaingia kwa ndani zaidi ili kuweza kukufundisha na kukuweka katika mahali pazuri kwa wewe ambaye unataka kuingia kwenye ndoa na unataka kuingia kwenye stage ya uchumba. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema.